Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba muungano wa madaktari nchini KMA umeunga mkono hatua ya serikali kusitisha ununuzi wa chanjo dhidi ya COVID-19 kupitia kampuni za kibinafsi humu nchini.
Muungano huo unasema hatua hiyo itaziba mwanya wa chanjo ghushi kusambaa nchini Kenya.
KMA pia inataka shughuli ya uagizaji dawa kuwekwa wazi ili kuzuia kashfa.
Na Elphas Lagata na maelezo zaidi.
Marufuku ya uagizaji wa chanjo ya Sputnik V kupitia kampuni za kibinafsi humu nchini imeibua mjadala kuhusu mikakati ya uagizaji dawa nchini na vipi marufuku hiyo ilitolewa baada ya chanjo hiyo kuingia nchini na kuanza kutolewa. Hii leo muungano wa madaktari KMA ukiunga mkono uamuzi wa serikali kuhusiana na masharti ya kuagiza chanjo na marufuku ya kampuni za kibinafsi kuagiza chanjo. KMA ikieleza wasiwasi kuhusu gharama ya chanjo hiyo ambayo inasema itawafungia nje ya asilimia 40 ya Wakenya ambao hawawezi kumudu gharama ya juu wakati huu ambapo taifa linapambana na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19. Muungano wa madaktari ukiunga mkono kauli kuwa serikali ndiyo pekee itaagiza chanjo, huku ikihofiwa kuwa kukubalia kampuni za kibinafsi kufanya hivyo kiholela kutasababisha kuwepo kwa chanjo gushi nchini. KMA inapendekeza kuwa iwapo mstakabali kati ya serikali na kampuni za kibinafsi utafikiwa, sharti uwe wazi na unaofuata kanuni zilizowekwa kuhakikisha kuwa Wakenya wote wamefikiwa na chanjo ambazo zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kupambana na aina ya virusi vya korona vilivyoripotiwa humu nchini. Haya yakiarifiwa, kaunti ya Kakamega sasa imetoa tahadhari kuhusiana na kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19, asilimia kubwa ya wagonjwa wakihitaji oksijeni, huku wakazi bado wakisema kuwa hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na chanjo ya AstraZeneca inayotolewa katika awamu ya kwanza nchini na ambayo inalenga wahudumu wa afya, walimu, wazee waliozidi miaka 58 na maafisa wa usalama.
Hatujui chanjo penye wanaweka wana kipia watu na hiyo chanjo yao sijui iko wapi. Ngoja hata sisi tunaoshanga viatu watu wanatoka mbalimbali tukishika.
Nasikia tu chanjo ilitoka kule ikaingia, madawa zinaingia, tunaziona kwa TV, lakini kwa kaunti ya Kakamega, katika wodi ambayo naishi, sijaona kitu inaitwa chanjo.
In total wenye wako saizi kwa admission ni 16, lakini wawili walikufa jana, na kuna ile sample ambayo ilichukuliwa 2 days ago wakapeleka Busia kufanyiwa test na KEMRI. Out of 60 sample, 25 wametoka positive.
Hii leo wagonjwa 18 zaidi wameaga dunia, huku sasa idadi ya vifo ikifikia 2224 tangu janga la korona kutangazwa nchini. Watu 911 wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 hii leo, asilimia ya maambukizi ikiwa 15.1, huku wagonjwa 1586 wakilazwa katika hospitali mbalimbali nchini. Kufikia sasa watu 282,518 wamepokea chanjo humo nchini. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.